Wale watu wakati walikuwa na plan, walikuwa wamekaa mahali ambapo ni pasiri sana. So, lakini niliona ni kitu kimekuja pale kama mfuniko. Niliona kitu kimekuja pale kama mfuniko, kikawafunika wote, na mmoja mmoja mwingine akashindwa kupumua, akaishia pale pale, maisha yake akaishia pale. Na nikaona karibia nusu ya wao maisha yao yakawaishia pale. Ni kama kile walichokuwa na plani kwa ajili ya kukitenda kwa wengi kikaishia kwa wao wachache, na sisi tukawa salama na nchi ikawa shwari. Ninaona ushwari wa nchi yetu. Nchi yetu inaenda kuwa shwari, na wale wanaokusudia kufanya mabaya tutaona namna wanavyofedheheka na kuaibika. Tutaona namna ambavyo wanafedheheka na kuaibika, kwa sababu Mungu anaenda kulitetea taifa letu. Wakati wana plan kufanya hayo, nikaona damu, nikaona damu. Ile damu ikawa fidia ya zile damu ambazo shetani alikuwa amezikusudia zimwagike, ambazo shetani alikuwa amezikusudia zimwagike, ambazo zilikuwa zimekusudiwa zimwagike. Nikaona zile damu, ile damu ya mwana kondoo inageuka kwa fidia. Nikaona ile damu ya mwana kondoo inageuka kwa fidia, na nikasikia sauti inasema damu zilizokusudiwa kumwagika, kwa sababu niliona neno mageuzi, ili kufanya mageuzi hazitamwagika. Nikaona hazitamwagika, hazitamwagika. Kwa ni kama kuna plans ya kumwaga damu fulani ili kitu fulani kitokee, ili mtu fulani ashinde, lakini nikaona damu ya mwana kondoo imefanyika kuwa fidia. Na kwa hivyo nasema kama mtumishi wa Mungu, kila mwenye hila mbaya anayekusudia kumwaga damu ya Watanzania mahali popote alipo na ashindwe kwa jina la Yesu,